Yubox TV.
Uhali gani mtazamaji wa Yuboxtv? Yuboxtv leo tumekutana na kijana au mtoto anaitwa Sila Cosmas. Kijana huyu licha ya kuwa na mapungufu ya macho na ulemavu wake, lakini bado anasimamia ndoto zake. Ameona kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitamwezesha yeye kufika pale anapopataka. Karibu tumsikilize Sila atuambie yeye ni nani, anaishi wapi na ana kipaji gani. Karibu sana. Sila, ujambo?
Yes, jambo kabisa. Kwa majina yangu naitwa Silas Cosmas, naishi Shinyanga, nasoma shule ya msingi Mitindo iliyopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza.
Sila, wewe una changamoto ya macho. Changamoto yako ilianzaje anzaje?
Changamoto yangu ya macho ilianza, mimi nimezaliwa nikiwa naona, lakini nilipoanza kutambaa macho yangu yakaanza kuuma. Wazazi wangu wakanichukua kunipeleka hospitali Kolandoto ambapo macho yangu yalipaliwa, lakini macho yangu kumbe yalikuwa yanaharibiwa kabisa kupaliwa hivyo. Wazazi wangu walikuwa wakirudi hospitali wanapigwa tarehe, mtakuja tarehe ngapi, mtakuja tarehe ngapi, na hatimaye wazazi wangu walikata tamaa. Walikata tamaa na wakaamua wakae tu. Mwaka 2015 jicho hili la kushoto lilikuwa kweli likawa kubwa jicho hili, na jicho hili iligundulika kuwa nilipimwa na madaktari wakasema hili jicho limeshaoza, na jicho hili walinitolea. Sasa hivi naendelea vizuri, jicho hili liko vizuri, lakini halimo kabisa.
Halipo kabisa.
Ndio.
Pole sana Sila.
Asante.
Licha ya kuwa na changamoto, ulipataje ujasiri kuwa bado nina kipaji ambacho Watanzania ambao wanakutazama kupitia Yuboxtv unatamani wakione?
Mimi kipaji hiki huwa nakipata kwa kusikiliza, huwa nawasikiliza watangazaji na matangazo yao nayaweka kichwani. Mpaka hivi sasa naendelea vizuri. Kwa Watanzania wanaonisikiliza nahitaji sana support yao. Nahitaji nipate mfadhili na mimi wa kunifadhili ili nipate kufika mbali.
Sila yeye bwana anatamani kuja kuwa mtangazaji mkubwa kama mimi hapa G Miles. Sila, unapenda kutangaza kipindi gani?
Mimi kipindi ninachopenda kutangaza, napenda kutangaza hata kipindi cha watoto kuigiza, ndio kipindi ninachopenda kutangaza. Burudani na michezo nayo napenda kutangaza.
Kwenye michezo unampenda sana mtangazaji gani?
Kwenye michezo nampenda sana Baraka Mpenja.
Ehe, Baraka Mpenja. Sasa hapa ndipo ninapopataka. Hebu tutangazie leo hapa uwanjani Nyamagana kuna mechi ya Simba na Yanga. Sasa wewe nataka umechukua na kifaa chako kabisa cha kutangazia.
Ndio. Hiki kifaa yani ni kama filimbi.
Hebu tuione.
Hii.
Hii ni filimbi mtazamaji, ambayo Silas yeye anaitumia kutangaza. Kaa hapo hapo tumsikilize, atupe unyama wa Baraka Mpenja. Hebu shika Sila.
Hujambo mwanasoka mwenzangu popote pale ulipo, ulimwengu wa soka Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Mimi la kwangu jina ni Baraka Edison Mpenja, niko tena hapa Nyamagana ambapo watani wa jadi Simba na Yanga ndipo wanakivaa hapa. Mimi la kwangu ni Baraka Mpenja na mwamuzi wa leo ni huyu hapa Emmanuel Mwantembwa. Mwamuzi amekwisha kupuliza kipenga chake kuashiria kabumbu limekwisha kuanza. Simba umekwisha kuanza, Shomari Kapombe the way. Simba Junior cheza maridadi kumtafuta cha maridadi kabisa kumtafuta nani, Sadio Kanute. Kanute anacheza maridadi kabisa. RB Maestro left futa maridadi kabisa anacheza HD Ruga.
Wow.
Simba anandika bao, anamsalimu mlinda mlango DJ DR kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
DJ DR anaitikia kazi iendelee. Bye bye. Hili ndio sauti ya radi, hii ndio sauti ya radi. Huyu ni Baraka Mpenja wa mitindo. Bye. Mwamuzi kapuliza kipenga chake kuashiria kabumbu limekwisha.
Mimi sina cha kusema, kipaji chake kimejidhihirisha hapa kupitia Yubox TV. Natamani atuambie yeye ana changamoto ya ulemavu wa macho, lakini pia anapata wapi zile tactic za Mpenja, jinsi gani Mpenja anatangaza, anajifunza wapi?
Mimi Mpenja huwa namsikiliza upande wa TV. Mpenja namsikiliza na ninamuelewa, maneno yake nayaweka kichwani na maneno hayo nakuja kuyatangaza, na ninafurahi kweli kujua maneno ya watangazaji, na mimi nimekuwa mtangazaji. Naomba kabisa Watanzania wote wanisikilize na wapate kunisapoti. Mimi kipaji changu kiko vizuri sana. Nilikuwa natamani kuwa mtangazaji na sasa ndoto yangu imetimia.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Baraka Mpenja hadi ukaona nataka nitangaze kama Baraka Mpenja?
Kitu kinachonivutia kwa Baraka Mpenja ni maneno yake. Maneno ya Baraka Mpenja ni maneno yanayochekesha, maneno yanayofurahisha. Na mimi niliyatamani sana hayo maneno na nilitamani kujua sauti yake, na nimeiwini hii sauti. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Neno gani la kwanza ambalo lilikuvutia sana kwa Baraka Mpenja?
Neno la kwanza
Ulisikia likakuvutia?
ambalo lilinivutia kwa Baraka Mpenja ni neno ambalo hili hapa ni neno ambapo mchezaji alipiga mpira, alipiga kwenye nguzo kule, mlinda akafunga goli. Goli ambalo alifunga kwenye engo 90. Baraka Mpenja alitamka angethubutu kuifuata mlinda mlango, alikuwa anajipatia mateso makali kweli kweli. Hilo neno
Lilikukosha sana.
ndio.
Unamwambia nini Baraka Mpenja?
Mimi Baraka Mpenja namwambia popote atakapoyasikia haya matangazo, Baraka Mpenja apate kunitembelea na apate kunichukua Baraka Mpenja nikawe mtangazaji kama yeye.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni maneno na maombi ya Silas kwenda kwa Baraka Mpenja. Anampenda sana, anamuinspire sana. Ndio maana tunamsikia leo ana uwezo wa kutangaza soka kiasi hiki. Lakini Silas yuko na mwalimu wake ambaye huyu ndo mlezi wake. Anajua kwa undani kipaji alichonacho Silas, lakini anatumia jitihada gani kuhakikisha na masomo anafanya vizuri. Karibu sana mwalimu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwalimu Silas Mabala Steven
Ni mtoto wako tena wa jina.
wa jina.
Okay.
Nafundisha shule ya msingi Mitindo iliyoko wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza. Kwa kweli kijana huyu hata sisi walimu anatutia moyo sana, kwa sababu hata darasani performance yake kwa kweli ni nzuri. Katika mitihani yake yote anashika nafasi ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo hata sisi walimu tunapata hamasa ya kuweza kumsaidia ili aweze kuendeleza kipaji chake alichonacho, na ndio maana tunafika kwenye tamasha mbalimbali ili kutangaza kipaji chake.
Hongereni sana walimu.
Asante.
Mmekuwa walezi wazuri sana.
Tunashukuru maana ni wito.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakutazama kupitia Yubox TV juu ya kipaji cha mwanafunzi wako Sila?
Watanzania mimi ninachowaambia ni kwamba watoto walionao huko majumbani wasiwafiche, maana wakiwafiche na maana wanaficha vipaji vyao na tunakuwa tunadidimiza taifa letu. Sasa tukiibua vipaji vya watoto, ina maana hata nchi yetu tunaitangaza kwamba hata watoto ambao wana mahitaji maalum, yani hawana uwezo labda wa kuona, kusikia, wanaweza wakafanya vitu kama watu wengine ambao wana milango yote ya fahamu.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Mimi nakukumbusha wahenga walisema Mungu hakunyimi vyote. Karibu sana Sila, hii ilikuwa ni Yubox TV. Karibu sana mwalimu. Mimi ni G Miles, Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yubox TV. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.
Yubox TV.